Promover TV, a home of testimonies.
Mathayo 6 mstari wake wa 14. Hapo unaweza ukalisoma hilo. Akaniambia watu hawataenda mbinguni kama wasamehe. Kama mtu alikukosea, hakikisha unamsamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana katika maisha yetu tupendane tu. Amen. Neno lingine sasa kulisema, wewe Mungu akaniambia kuna mavazi ya kike na ya kiume. Usiwe unavala suruali. Usivale suruali, jiheshimishe. Nikwambie hivi, kila neno lenye pumzi linafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu nini makosa yao. Mnanielewa? Kama Mungu atupatia sisi manguo zetu za kike, tusiparamie wanaume wala tusilinganishwe na nini na wanaume. Wanaume naonaka tu wanajivurugaka, wangeenda mbinguni na miguu. Mkiacha usherati babangu, si ndio wanaume hapo? Bakaacha kuiba, ukali. Hamna dhambi nyingine. Kama kuna dhambi nyingine, hamuna. Usherati tu ndio dhambi navuma kubwa, na kwenda kwa Freemason utajiriki. Mkiacha hizo dhambi zote mkakaa vizuri, mnaenda mbinguni. Mbingu ilikuwa ni ya baba. Sasa sisi tushaibeba kwa sababu ninyi mko chini chini tu. Hamtaki kujisikia, kuhubiri, kuamka mkazi ya Bwana. Sisi kwenye tunatokea Kongo na tumbo zinapasuka na wanaume wako. Tena basomi. Sisi hatukusoma tunahubiri. Lakini wanaume hamjitambui. Tunaelewana? Hamfanyi nini? Hamjitambui. Kama Mungu alisemaka hivyo, alipenda kuheshimisha wa baba. Maana ukikuta njiani umjue huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Unaweza kakasoma kadogo tu kwa sababu tueleweshe watu, ndio tuende kwa ile ujumbe mkubwa wenyewe uko hapo. Hapo tunaenda nachukua budogo budogo, niache kwanza, nisiache bumoya, unaweza ukawasaidia. Njoo hiki ni kwa sikia sema hiki. Kinasemaje baba?
Kumbukumbu la Torati 22:5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mnasikia? Anayefanya hivyo ni nini? Ni nini? Si machukizo mbele ya Bwana Mungu wako. Mie niwaambie siri kidogo. Wakati nilipewa hii maneno, nilijua, niliingia mu 2002 sijui kusoma. Tukio langu la tumbo kupasuka ilikuwa 1997. Hapo tu niko tu sisomi, niko kwenye ndoa vya vile. Ndabashuhudia saa ya ushuhuda. Sasa wakati nilitoka kwetu naenda teseka hapo kwenye nilikuwa napigiana deki nipate chakula. Ndio kwenye malaika akaniambia hivi, sitakutuma mwinjili na ujue kuandika, na ndakupa ujumbe. Mimi niliishi vijijini. Vijijini vya kwetu mbali. Sijawahi ona kama mtu anavala suruali. Sasa nikakia sikia Mungu ananiambia siku utaenda kuambia watu wasio wanavala mavazi ya wanaume wala wanawake, wanaume wasivale wanawake. Likanishtua. Ili linawezekana? Nikakaa, akaniambia andika, nikakuwa nafundishwa kuandika. Andika hivi naandika. Ukiona kwenye niliandikaka daftari yangu, hauwezi soma. Mpaka mie peke ndio nisome. Hauwezi jua. Na andika jina la baba, naandika na angalia hivyo. Halikubaliki. Lakini Mungu akaniambia, unajua, akaniambia hivi, kama nakwambia usome, hii maneno ni mengi kuyaweka kichwani. Waone kama ni ya mengi. Na hapa nikingali siafikia hata katikati. Siyaweke hata kichwani, utaweza? Haiwezekani. Ndio akanipa hili neno. Sasa hili neno linaniletea changamoto. Wamoja wananiambia hili neno kusemwa, mbona kuna wanajeshi wanawake si wanavala suruali? Kuna uko wanatibu watu, madokta, si ndio? Si wanavala suruali? Mimi sisemi hivyo, mimi nasema tu yenyewe Mungu alisema nini? Alisema nini? Mungu alisema nini? Nilichoambiwa. Mimi nasema kenye nifanya nini? Kenye niliambiwa na Mungu. Sasa wewe peke unachuya huko huko. Na kama unavala huko huko kwenye Kwenye matukio za kidaktari kama wapi, unaambia Mungu nisamee, si ndio? Si ushajua. Kama uko kwenye majeshi unaushajua, unakwambia Mungu nihurumie, navala kwa hiki kazi hivi. Juu ushajua. Naeleweka? Mnanielewa? Utaombea msamaha kwa kile kenye ushajua. Kutoambia kitu kenye hujui, msamaha. Utaona vile nasema Mungu navala kwa sababu ya hii kazi. Navala kwa sababu ya nini? Ya hii kazi. Nisamee nikitoka hapa nivue ndavala vizuri. Lakini ukutana mwingine nje barabarani, budada mdogo mdogo unaninginia. Baba anavala suruali, mama suruali, mtoto suruali. Nani mwanaume nyumbani hawamjui? Sasa nani mwanaume? Watu wanakuwa wanaume. Kweli hiyo ni nzuri. Baki na mama, kweli mnanipenda mnanichukia? Mnanipenda rafiki yangu. Si mko rafiki yangu. Unaona mama kihubiri kahubiri vizuri, si ni raha kwenu? Hapa nikihubiri vibaya sema yeye mwenzenu mama alibiharibisha. Si ndio? Si ndio mtaanza basema kule. Mtoke kule mama mmeshindwa leo, lakini kifanya vizuri ni furaha kwa wamama na mbinguni. Na furaha kwa wachungaji. Mwenye aliita batu mje msikilize sasa nifanye vingine vibaya. Sasa mchungaji anaanza tuletea letea tu. Ule mmoja hamna. Na kisi mko na Kiswahili cha kuchonga hamna. Amen. Lakini hivi pamoja na Yesu anatusaidia jamani. Amen. Hajati tuko na mwili mdogo mdogo, watu wanatuona watudharau kwanza, lakini tukisimama kwenye madhabahu mbingu nazo zinakuwa nashuka, nisaidie kale kama mama kana kamwili kadogo kadogo, hawatajua kama kanasema. Lakini unaponiona na kao sio kama niko na hii mambo, utajua? Hauwezi jua. Amen. Tumuinulie kwanza Yesu sifa kwa sababu anastahili. Hakuna mwingine aliye kama na wewe. Mungu atubariki sana. Amen. Ndio vile warafiki zangu, kila mmoja afanye kile. Ndio maana nasemaka baba nirudie kama wanaweza enda mbingu wakiacha dhambi. Na kweli kuna mtu mmoja nilifuata nani yake. Alikuwa na CD. Ni mama Mnigeria, bali mama pambo makubwa. Alikuwa anasema kwenye CD akasema mjitahidi wakina mama. Asema alifika njia ya kwenda mbingu na njia ya jehanamu. Anapelekwa na Mungu, Mungu anaenda muonye juu ya mapambo aache. Alifika pale, akamwambia simama hapa. Akasimama pale. Akasema hivi, kuanza asubuhi mpaka jioni mtu hajapita njia ya mbingu. Wote wanaenda wapi? Jehanamu. Ukumbuke watu wangapi duniani, nyinyi ni wasomi. Watu wangapi duniani wanakufa kwa siku? Lakini kuanza asubuhi mpaka jioni, ikiwa jioni anapita gari limepambwa, lina mashangilio makubwa. Tena kuangalia mwanaume njoo yuko ndani. Akauliza ule malaika, mbona wanawake siwaone? Akasema mnapotea sana kwa mapambo. Mnanielewa? Ushaona mwanaume mwenyewe anavala kitenge, mwanaume aliyeokoka? Ushamuona? Hayupo. Na kama unavala kitenge wewe aache tu. Hata bale wachungaji wa kwetu. Bale wachungaji wa kwetu. Hizi basha bakataza. Hizi za kuchanga kitenge kia mwanamke basha bakataza. Hawavai tena. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mchungaji wangu anasema mimi sivai tena hivi. Kwa hii verse hapa nichukiza na ivala nguo ya mwanamke. Maana na mimi nikishonesha hivi maana ni nguo ya mwanamke, baka acha wa moja moja bavae. Jua kuona kama waende tu paradizoni. Unajitenga angalie kama utafika tu. Mtu mmoja akaniambia mimi mparadizo. Mungu anisamee tu, akanibebe nikae tu chooni. Nikamwambia mbingu hakuna choo. Mbingu ni takatifu. Kusema kweli niende mwa moto ya jehanamu. Umwe niingie tu chooni nikaishi humo humo. Mavi ninukie niko. Nikamwambia mbingu ni takatifu. Hakuna nafasi ya choo. Hakuna nafasi ya dhahabu tu. Na marangi hazijawahi onekana. Ndio maana shetani anaijua, ndio maana anavuruga. Biblia na tunavurugwa sana sisi ni baki na mama. Sisi kila kitu kinatoka duniani tuko ndani. Kila kinatokea na mimi hiki. Unakiona kwenye mwenzako na mimi mume wangu hiki. Acha matamaa. Rizika. Mama kwao mama ana mtaji wa 50. Anatamani kitu kia 100,000. Mume wangu fulani alivaa. Wewe mna mtaji wa 50. Unalilia kia 100,000 mama. Rizika vala hivyo hivyo, siku Mungu na nyinyi atawabariki, nyinyi mtaendelea.
Ukikutana mama yeye anaenda sokoni, mwenzake anaenda na 20,000, yeye anaenda na 2,000, 5,000. Anaenda sokoni, rafiki yake mwenyewe anaenda sokoni na elfu ngapi? 20,000. Sasa yeye ana 2,000 ama tuseme kwa 2,500. Ile 2,000 anaenda na mtu anaenda na pesa 20. Uniambie mama atatoka kule mzima kweli? Wewe kama unajua una hali ya chini, usiende na rafiki, usifanye rafiki tajiri, utabomoa ndoa yako. Yule atafika hapa, chukua, atachukua bisamaki. Anafika hapa nyama. Sasa wewe unafika hapa samaki muwili wa 2,000. Inabakia nini? 500. Unaangalia nyanya mbili. Mwenzako yeye ana nyanya. Aileta nyanya zote hapo. Roho ya kuuma. Ukienda nyumbani hautamsalimia mume wako, utanuna. Amen. Pepe Yesu Kristo. Wewe ukiona mwenzako anambia twende sokoni, wewe unaendeka na 2,000 3,000. Mwambie ningali nafua hapa, ndaenda nenda mbele. Ningali na kazi. Akiondoka na wewe unaenda. Usiende na mtu wa hivyo. Tupo kina mama. Jina la Bwana libarikiwe. Najua mtanisikia tu. Msinichukie, mnipende. Tunasaidiana katika safari ya kwenda mbinguni. Ndio unakutana wanaume wanawake waisha vimba, wamevimba. Mume anakuja, hodi mama fulani, kimya, kana mume gani? Kenye kana nipatia 2,500. Ha, kana nipatia 3,000, kana mume gani? Mama fulani anaenda hivi na hivi ananunua hiki. Karibu. Ameyafanya, tutafanya tukae tu hapo. Haujanipokea, asiweke tu hapo. Maki asiro siwazie. We babo siwazie kama hizo hasira. Kuna mkutu, kuna uyenye ameona. Wewe utaona waza wewe mwanamke, kuna mwenyewe alikuwa naye. Hapa mambo ya changi. Mimi nianze shuka tu. Kama nikujipangia maji niende bafuni tu. Nikaoge nikajifunika na shuka nilale. Niachane na huyu mama. Kesho tuendeleshe safari. Pepe Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni changamoto zinatuma watu wanapotea. Haya, twende tuachie kwanza, tuache majumbe zingine, twende kwa ile lingine, neno lisibaki hapa. Maneno mbili yasibaki. Tunaenda kula la pili mwisho juu ya makanisa. Kwa ile neno kusema tusameheane. Akaniambia angalia duniani, nikaangalia duniani. Nikaona mtu alikaribishwa na mchungaji. Sawa? Akaambiwa uhubiri injili. Baba yangu Mungu akubariki. Umefanya kitu cha maana. Wakati mtapokea mgeni, usio unapokea mgeni unaacha kondoo. Pokea mgeni ukiwa pale. Kama mgeni analeta neno linaweza likabomoa watoto. Wewe mwenye kondoo zako utajua namna utaungaunga. Watoto wanaenda vizuri. Mchungaji wa kupokea mgeni aseme kuhubiri, mimi niko huku, haiko mchungaji. Mchungaji wa kondoo anachunga kondoo. Usiachie mgeni kondoo. Nikaona huyo baba anasimama anaanza kuhubiri. Banampa madhabahu. Sawa, ampa madhabahu. Akashindwa kuhubiri neno la Mungu. Akasema kwanza ile lugha ya wakwetu, nikisema vile mnaielewa. Hawa wakwetu kisi wanalalamikaka. Nikasema madhabahu ya Bwana, huyo analalamika. Sasa alimaliza akasema hivi, hizi makanisa zimeanguka. Mimi nimeleta langu, nimefungua langu liko fasi fulani, ndo la kweli. Mungu akaniambia sikiliza kile kitu. Ndahukumu hao watu, ndawahukumu. Akasema hivi, ndo nini babebe hao wametoka kwenye msingi. Mungu akaniambia hivi, huyu anatangaza kama analeta kanisa lenyewe liko mkweli. Sasa kwenye hao wa zamani wameharibika, yeye ametoa msingi wa kweli wapi? Akaniambia nenda makanisani, kama mtu alibatizwa anamwamini Yesu asitoke kanisani. Kama wamekwazana, nikisema kukwazana mnaelewa, akae tu apambane. Sitaki mtu wa kutoka, kutatokea manabii za uongo. Mathayo 24:24. Tasoma pale. Kutatoka manabii wa za uongo. Hapo niko napewa ushuhuda 2002, sijawahi kusoma. Niko napewa ujumbe na Mungu. Hii ujumbe ni wa 2002, sijui kusoma na sijui kuandika. Akaniambia nenda siku ndakutuma na huu ushuhuda.
Peleka ujumbe makanisani. Umwambie mtu ameokoka Kuislamu, akaokoka Kukatolika, akabatizwa maji mengi, asihame hame tena kanisa. Akihama na hama na msingi. Tunaelewana? Tuseme kama vile mtu ametoka hapa FPC anaenda TG. Si ndio kanisa liko, hakuna lingine. Iko ambia mchungaji, mimi hapa niko karibu na TG, si ndio? Si roho nzuri hiyo. Nakuwa naingilia kula, atamwambia sawa, hakuna shida. Lakini usigawe kanisa. Mchungaji mnaona na makosa, tufanye, manapata banatoka kikundi. Kundi linaenda. Hilo kundi Mungu akanambia hili halihesabiwi mparadiso. Sijui kama naeleweka. Kila neno nalolisema lisilo na nini, utafanya nini? Utatoa hesabu. Haukuzini, haukuua, ulikuwa mtakatifu, mbingu utaikosa. Kutatokea makristo za uongo. Hawapo kweli? Mchungaji wangu, hawapo makristo za uongo. Na wanachanganya hawa. Mchungaji wako, hii na nini? Kwetu kuna kanisa nzuri, tunaabudu na tukimaliza kila mmoja anapata 2000. Mchungaji wetu anatembeleana. Kutembeleana njoo kweli. Huyo kiugua haangalii watu. Kuangaliana njoo nini? Njoo Mungu wako. Hata kuangalia alikufia msalabani. Naye alifia msalabani. Mwenyewe alikufia msalabani sana kuangalia hapo hapo ulipo. Kwenye kitanda na ugua. Hapana kutoka mimi hapa niangalia yake. Kaa hapo hapo kwenye hapa kuangalia. Njoo kwenye Mungu yupo. Ukiona uko kanisani. Amen.
Amen.
Ukiona uko kanisani, hiyo kanisa iko na kuchukia. Hapo njoo Mungu anataka. Juu shetani anapenda wakuchukie, wewe utoke. Kumbe njoo kwenye kuko baraka zako. Sana napenda utoke usipate zile baraka. Na shetani wako ni nani? Ni muumini mwenzako, ni mchungaji wako. Sijui naeleweka. Mimi nakwambia hapo nimekaa miaka miwili. Nimepata jaribu nikamwambia Mungu nitoka, niambia hakuna kutoka. Huyu mchungaji njoo kuko baraka zako. Hapa njoo niko. Bana nipiga vita Mungu, si niende tu, utaenda wapi? Hapa ndo. Sasa ningekuwa sizungumzi na Mungu ningetokaka. Na wengine wakaja wananiambia usitoke tu hapo, hapa kuangalia nguo zikashanika, ikikote kikakuwa nabakia wazi. Hiki kidonda kinapovuja maji, ni maji hai ni kama vile asidi. Nikisema asidi sijui kama mnaelewa. Manake inaweza kaangukia hapa, nikigusa kidonda kama sija nani mikono, nikigusa hapa nasikia uchungu, machungu sana. Maki ikiingia kwenye nguo inakata. Nafua leo kesho kinakatika. Ndio maana naweka hivi vya nguvu. Hivi hivi abikamaki ukiweka kibina ile maji inakata, nafua bitoki inakata nguo. Tunaelewana? Nguo zikaniishia. Bakambia waamini, kamuoni huyu mwenzenu hapa na hakuna mwenye na kinguo amupe. Hakuna. Kama Mungu hayakuona watu hawakuoni. Mungu akisema na kuangalia na watu wanakuangalia. Hey, fulani huyu ndio ulikuwa kwa nao. Nikakaa uchi na watu hawanioni. Lakini nikagangana kwa hiyo kanisa tu. Kanambia sauti yangu ikifika njoo utatoka hapa. Pambana na hapa hapa. Mungu atusaidie. Ukiona kwenye unakaba na kupiga vita, hapo ndio Mungu alipo. Anapenda shetani akupiga vita utoke tu. Kusudi usifanye mapenzi ya Mungu. Lakini ukipiga vita unasema usione mwenzako, sema hivi, shetani isha kuona mfulani. Una jambo dada, jambo kaka. Mbona huyu anakuchukia yako? Naambia huyu haiko anichukii huyu. Huyu ni shetani. Maana anichukia ni shetani lakini haiko mwenzangu, huyu mwenzangu wa mbinguni. Shetani ametembelelea. Sasa vile Yesu alimwambia toka shetani nyuma yangu. Petro akaangalia. Akamwambia wewe nilikwambia utoke shetani, kenye kilikuwa kinasema njoo kishetani. Sasa wewe ni mtu mzuri. Na akamwambia chunga kondoo, chunga kanisa, chunga watoto, lisha kanisa. Amen. Tunaelewana? Mungu atubariki. Manabii wa uongo, malizia.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Watatoa nini?
Ishara kubwa na maajabu.
Watatoa ishara kubwa na maajabu.
Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Wapate nini?
Kuwapoteza.
Kuwapoteza. Watatoka, watafanya maajabu. Haya maajabu yangu niko nayo hapa. Yeye kama siendi mapenzi ya Mungu vizuri, Mungu hajali. Anajali nikifanya vizuri. Juu ya maajabu siendi mbingu. Naenda kwa sababu niache dhambi, Nifanye mapenzi ya Mungu ndio ndaenda mbinguni. Twende baba. Soma.
Kama yamkini na hata walio wateule.
Wateule nao watabebwa.
25.
Inasema nini?
Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke.
Bakikwambia Yesu yuko jangwani usifanye nini?
Msitoke.
Jangwani unaweza ni jangwani porini. Mtu anakuambia mwe hapa hamna tena Roho Mtakatifu, hamna Yesu. Toka tuleta kanisa nzuri hapa. Uende kaingia hapa. Tuko pamoja, njoo jangwani hapa. Kwanza wanatafuta mchungaji, ushakuwa mzee wa kanisa hapana. Bana kuonea baya kupatia mzee wa kanisa. Samuel alitaka afanye kikitu ukikumbuka. Wakati alienda kwa Yesu, salikuta yule mvulana wa kwanza. Akapita anasema, yeye mzuri mrefu njoo masia wa Bwana. Akataka amwangie nini? Mungu Yesu Mungu akamwambia siangalie yake kama mwanadamu. Si huyo. Akashusha mkono. Akaleta mwingine. Mungu akasema usiangalie burefu, bunene, miguu mikubwa, kichwa kabambe, Kako wapi sasa? Mbona watoto wote hapo? Baba kuna kangine katoto. Kako porini. We kumacho yako ya nyama. Bangeenda chukua wa porini. Baache mwenyeko katika jeshi. Si wanasema mtoto wake mmoja alikuwa, watoto wake wawili alikuwa katika jeshi. Amen. Ile wakati alibeba alichukua chakula Daudi, anakutana Goliati anawika akisema maneno machafu. Akaenda kwa kaka yake. Kaka ule anafanya nini pale? Kaka yake alimwambia hivi, toka pale. Mambo ya vita inakuhusu. Acha chakula hapa, nenda nyumbani. Lakini Daudi akasema ndauliza mwingine, aka kamutu kaka sio tahiriwa. Kanapaswa kakufe leo. Alikuwa na kitu, lakini ni mdogo. Sijui kama naeleweka. Akaniambia hivi, sasa njoo kitu taenda kanisani, waambie hivi, bali weka huyu mwenye alibakia, waambie ninamjua mimi Mungu. Waulize mwenye anajulikana na mchungaji na mwenye anajulikana na Mungu, wa wapi muhimu? Wa nani kanisa muhimu? Kama wewe walikuacha kwa kiongozi wa mwenyekiti wa mama, wakakuacha kwenye uzee, wakakuacha kwenye mambo mbalimbali ya kanisani, lakini Mungu anakujua. Si ndio? So furahie. Mungu atubariki. Amen. Mungu atubariki sana. Hilo neno akasema hivyo. Akasema tena lingine neno. Hilo hilo linafuatana hivyo hivyo. Akaniambia hivi, mkiwa wawili. Tunaelewana? Mnagombanaka, mmoja anaona mwenzake mchawi kanisani. Usihame kanisa juu ya mchawi. Akaniambia watu watabaki hapa na pale talia watu watabaki na wako makanisani. Watabaki hai. Tuache mchawi mtu tu. Wewe na huyu hamko sawa. Hamsalimianake na mnaingia kanisa moja. Unakutana viti vyote vimejaa. Unakuja na mkuta huyu amekaa kiti na kinabaki chako. Unapokaa hapa unamuona huyu na hamsalimianaki, kama ni mchawi wako, kama tu ni mlivurugana, unakuwa unasema kuroho hapo na kana huko kanisani. Hivi viti navyo vimekuwa vidogo, singekaa karibu na huyu. Rohoni huyu naye simtakaki. Lakini uko unasikia, unasikiliza maneno ya Mungu. Parapanda nalia mpa, unabaki na huyu anabaki. Kwa sababu ulikuwa unamuwaza waza, unamhukumu. Akaniambia ukifika fasi ukakuta mtu mbaya mnakaa karibu, usimwaze wewe. Kaa naye hapo hapo, waza Mungu. Amen. Sijui kama naeleweka hapo. Amen. Mungu akaniambia msihamehame makanisa. Neno lingine kwa makanisa. Akaniambia hivi, wale wenyewe wanapenda kugawagawa makanisa. Nileta dini yangu njoo huku, hiki kinaenda, hao wanabaki. Ndio. Hawa wanabaki. Akaniambia hivi, sawa wanabaki. Kwa wanasalimianaka au walitoka au wakabaki katika makanisa. Sawa walienda wakaenda dini mpya imetokea. Huyu naye baba kabakia na wengine wadogo. Au wanapoenda wanaambiaka wenzao kutosha wale wapagani. Au wanaobaki wanaambia wengine wale ni wapagani, wametoka kwetu watakoma. Si ndio wanaambianaka? Na wakikutana na njiani wanafanya nini? Kusimama kwanza. Mungu akanionyesha, simama wewe hapo.
Usimame uje huko. Tukutana njiani, si wewe ulienda ukaenda huko mumegawa kanisa, mko mnajinjoy huko. Huku na sisi tunabaki. Sasa tukikutanana mie na wewe, mimi nilibaki wewe ukaenda. Upite na mimi nipite. Nikikuangalia hakuna kusalimiana. Akaniambia hao wataenda mbinguni. Wataenda. Haiko njoo kisi ilivyo hivi. Si ndio kisi vinakuwako. Sasa akaniambia hiki kitu msikifanye. Akaniambia anachukia mtu wa kugawa kanisa, alete maneno yake, abebe kundi lingine liende na lingine libaki. Huyo mtu Mungu anamchukia. Kama leo uko na mko na makanisa, awe na kanisa nyingi, lakini inapashwa atubu, aombe msamaha ili Mungu amsamehe. Sijui kama naeleweka. Amen. Niko kwambia bujambi budogo budogo wenyewe watu wanaona kama ni kawaida tu. Wao usalimii mwingine, mnapishana kama vile watu wenyewe hawakujuana kama miaka iliyopita. Mbingu mtaenda. Mbinguni tutaenda ya babako au mama yako. Watu wanaisha wasalimianake. Mlikuwa mnapiga nzeze na huyu kisha mnakaa hapo. Mnakuwa huyu anaenda kwa hiyo dini, wewe unabaki. Akikuta mnjia hamtasalimianaka. Kisha anasema mbinguni tutaenda, mtaenda. Mbingu haziko mbingu za machafuko. Mungu atuhurumie. Amen. Hapo najua mnaelewa. Na Mungu awatie nguvu. Muandike hizi mavesi, mtakuwa mnaenda soma wenyewe. Mavesi za kanisa za kutokutoka kanisani. Tushasoma Mathayo, si mshaandika Mathayo yeye. Mathayo mshamwandike na baki sasa muandike Yuda 1, Yuda 1 4 mpaka 15. Yuda huyo tunaenda fasi nyingine. Mnaandika Waibrania 13:7. Makizo mavesi wende usome wewe mwenyewe uone namna itakuwa. Mmeandika? Mshamaliza Yuda na Waibrania 7 mpaka mstari wa 9. Tunamaliza. Mnaandika ile lingine hapa Yeremia. Yeremia 17 17 15 ama Yeremia 7 17 mstari wa 5. Subiri niangalie hapo kwa sababu mwenyewe alichapa nisije akakuwa alinichanganya. Yeremia Bwana nasema hivi. 5 yeye aliandika 15, angeandika 5. 17 mstari wa 5 mpaka naendelea kumwisho. Warumi 16 mstari wa nini? Mstari wa 17. 16 17. Mathayo sawa 7 21. Unamalizia si kila aitai Bwana Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, mbali afanye mapenzi ya Baba yangu. Wengi siku wataniambia tulifanya miujiza, tuliponya wagonjwa, tulifanya ishara. Atawaambia ondokeni, sikuwajua. Usijidai yuko na karama. Karama itafikisha mtu mbinguni. Jidai kama majina zenu zimeandikwa katika kitabu cha uzima. Karama zinapoteza wahubiri. Karama zinapoteza watu. Akishakuwa na karama na mwimbaji anavimba, hauyakuwa kitu. Nyenyekea tu mbele ya mchungaji, hauko kitu. Unafanya mikutano watu wanapona, akuponya ya kwa kitu. Hakikisha kama uko kwenye jina la kitabu cha uzima.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki.
Kwa maneno yako utafanyaje?
Utahesabiwa haki.
Kama wewe unaropokaka ropokaka tu, unakuwa saa mlevi, utafanyaje? Aha, na kwa maneno yako?
Na kwa maneno yako utahukumiwa.
Sijui kama unanielewa. Jikaze, hiki kitu niko nakwambia kikusaidie. Una lulu toto Mungu amenipatia kapepo. Maana andiko amepatia mtoto jina pepo. Lukichwa likosa la mbuzi. Maana andika meza. Ndio kubwa manda kukata mkono. Huyu amekata leo mtoto mkono. Hauyatubu hiyo maneno. Niambie utaenda mbingu ya nani? We matusi tu. Mungu amenitendea vibaya. We nyoka wewe, we imbwa. Banaandika. Mdomo kwa saa vile ya nguruwe banaandika. Maki wetu matusi tu. Ukienda kawa uko kwa nakutuma wewe mtoto wewe ndakata hiyo miguu wanaandika. Mtu anakuiba anachukua vyako. Ule bakimshika ningemkuta ningemuua tu. Banaandika na wewe uko muuaji, maana unaenda na wewe kule mauaji. Mtu ni shemeji yako, haiko mke wako, ni shemeji mke wa kakako.
Mke wangu au jani soba naandika kuna mke mwingine. Ukishaoa unakuwa na wake watatu. Mtu ni mjukuu, kajukuu kako, katoto kanani, ka mtoto wako. Mke wangu banaandika huyu ana wake hawa. Ukikuta mtu ni shemeji yako, binamu yako, mke wangu, bibi yako, mke yeye ni bibi yako. Katoto kale ni kajukuu. Acha maneno ya mzaa. Mungu akanambia watu wangu wanapotea. Rachel pamoja na tumbu wazi. Nenda. Nakwambia nikitembea kwenye gari donda linaniuma usikie tu. Naendaka niko nakashikililia hapa. Gari napiga nasikia kinapiga. Na nikikifunga kinakuwa moto. Sina raha. Lakini naambia pamoja na hiyo majaribu yako nakwambia sikuangalii wewe. Naangalia watu wangu. Sasa tunapika kwenye makanisa makubwa, sikukualika, toka, hauna nafasi hapa. Banazoea, toa tabarikiwa, tabarikiwa na kuna nzambi. Unabarikiwa kwa sababu hauna nini? Hauna nzambi. Kama umetubu, baraka zipo. Sio mnadanganywa, ungali na nzambi zimejiandika mbele za Mungu. Utabarikiwa, Mungu akubariki. Hauwezi barikiwa na nzambi iko inasomeka mbele za Mungu. Amen. Msikia mchungaji kwa anambia, ushuhuda buko. Hapa nakwambia naweka manguo. Manguo ziko hapa. Nikifunua kidogo hapa. Unaona kisi nafanya? Unaona kisi nafanya? Hii ndio kidonda. Hivi ndio naishi. Kidonda hivi nguo vinaweza zuia tatanisi siingie mtumbo. Hivi nguo nafuafua haiko minguo vya waganga. Hivi vinaweza zuia tatanusi siingie. Lakini miaka 23 tumbo iko hivi. Naweka manguo nafua, naweka hivi usiku nimeamkia kufua naweka tena. Hivi hivi. Hapa nakifunga kiko moto, lakini nahubiri tu. Nikikifunua baridi nahubiri tu. Ili wewe uende mbinguni, upone zile nzige, upone moto ya jehanamu, ukaingie kwenye raha ya milele, utembele dhahabu safi. Lakini kuna wengine mnalipwa. Ndio tunagharamia mhubiri anatoka fasi fulani tumuite, tunamuona kwenye mitandao. Lakini sisi hatuko kwenye mitandao. Tuko ndani ya Yesu Kristo. Tukipata wale wawili tunahubiri bale bale tunaenda. Mungu anahimiza hapo hapo, anatulipia kwa hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, niko nakaa kwenye gari kutoka Kongo mpaka hapa. Unaanza asubuhi mpaka tena asubuhi mpaka mchana. Hakifunguliwi, kinaluma. Chakula nilikula kisha jaa humu mwisha kwa moto, kimelunguza humu, hakifunguliwi. Niko tu kwenye gari, sijui naenda wapi. Na ya kupanda ndege sina, lakini najitahidi nifanye mapenzi ya Mungu. Kisha wao ukishindwa kubadilika, Mungu atakuchapa. Badilika, twende yetu mbinguni. Hatuna raha ya duniani. Lakini kuna watu wenye hela hazina kazi kwenye bangi, bakaende bakae na pesa bwao. Sisi tutakaa na Yesu wetu, tuangalie Yesu kama tutembele za usafi. Amen. Kitu kidogo kisiwe kinakuchanganya ukaacha mapenzi ya Mungu. Hapana. Kitu kidogo kisiwe kinakuchanganya. Endelea kufanya kazi ya Mungu. Sio unamwambia mtoto ona lukichwa likosa la mbuzi, ona wewe kale kapumbafu, ona kale nako ndakufungisha mdomo. Unajua kufungisha mtu mdomo? Wewe useme tu kama utapiga mtoto, piga. Mtoto anafanya kosa umpige, usimnyime mtoto fimbo, usimtukane. No, upende mtoto wako. Muwapende watoto. Nimeshajikuta wamama wengi na wababa wengi hawapendi watoto. Amka asubuhi, angalia watoto kama hali zao zikoaje. Sio naamka tu paramia kama nini, wewe ndio ule shambani, wewe ndio dukani. Amka, amsha watoto. Watoto wangu wapenzi na wapenda. Mnaendeleaje? Wewe unasikiaje? Uko vizuri? Naenda kazini, unaenda vile. Pendeni watoto. Mimi ni wangu wa kwanza alikufa, wa pili akafa, wa tatu akafa. Mchawi anaua, mwenyewe alinitoa tumbo. Ni wewe watoto hawa? Batatu. Wewe nao ulimpa Mungu nini? Penda watoto wako. Amen. Lakini mama tunaelewana? Wewe uko na mtoto wa miaka 12, miaka 8, unaanza kufanishia kazi. Nani aliwaloga vile? Hauna mikono miwili. Fanya kazi mwenyewe, hudumia wale watoto. Ndio maana wazungu wako vizuri, wanakutana tunatuma mtoto wanakunyang'anya hao, unabaki bila watoto mpaka unazeeka hauna watoto. Mungu atubariki sana. Amen. Mulinde nini? Watoto, na kusitukane mtoto, wala usitukane mtu yoyote, wala mtu yoyote binamu usimwambie mke wako una mke huyu.
Mmoja tu mchungaji mmoja yeye alimuonya, alikuwa na kajuko akaambia hivi, kamke kangu. Mungu akakuja busoka akamwambia huko na wanawake hawa mchungaji, mbingu hawaendi. Mchungaji akasema najua na mke mmoja, akamwambia huko na wanawake hawa. Kale katoto naambia kaka mke kako, mbingu zishaandika. Mchungaji alilia machozi kufika hapa, kaomba msamaha. Tuangalie mambo isiyokuwa na maana tunayoyasema tuyaache. Hivi mnanyamaza, mnakuwa mnaniangalia hako. Hivi hakuna mwenye naandikiwa maneno. Hapa nikiongeza hapa wanakoshe. Mimi kuna wakati naongeaka nikifika kule nyumbani nalala naambia hivi uliongeza tu. Kuna kenye ulisema hakakwama. Hako kana kushitaki. Mnanielewa? Msiwaze kama mshtaki wetu haiko iko kila saa akitushtakia mbele za Mungu.